Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asiyeshukuru watu hata Mungu hawezi kumshukuru. Kwa dhati ya moyo nikushukuru wewe binafsi pamoja na viongozi wote wa mkoa wa Tanga kwa kukubali mashindano haya yaje kufanyika katika mkoa wetu wa Tanga. Hongera sana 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 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tumepata ushirikiano mkubwa, tumepata sapoti kubwa kila maeneo na kila jambo ambalo tunataka kulifanya hatujawahi kukwama. Kwa kweli tunakupa maua yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wote na chama cha mpira. Lakini kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sisi kwa Maji Cup ilikuwa ni swala la sisi Wizara ya Maji pamoja na kwetu kule Zanzibar kuona ni namna gani wizara zetu zinavyoweza zikawa karibu na jamii. Tulikuwa na changamoto kubwa sana la upotevu wa maji. Tunashuhudia viongozi wetu wakuu namna walivyowekeza fedha nyingi juu ya ujenzi wa miradi ya maji, lakini tumeshuhudia baadhi ya maeneo mitaani tunaona maji yanapotea ilhali wananchi hawana maji. Tukasema hii haiwezekani. Wakati mwingine tunaona kabisa wananchi wanaharibu miundombinu ya maji. Leo mtu anachukua panga anapasua bomba bila ya sababu. Tukasema hapana, jamii ipo na viongozi wapo. Ukiwashirikisha utafanikiwa, usipowashirikisha utakwama. Tukatumia Maji Cup ili tuweze kupeleka ujumbe. Nataka niseme tumefanikiwa. Piga makofi mengi sana. Jambo la pili, uwepo wa maji ni uwepo wa rasilimali za maji. Rasilimali za maji ni usalama wa taifa. Panapokuwepo maji, maana yake na wananchi watapata hiyo huduma. Tumeshuhudia leo vyanzo vya maji vinakauka. Naweza ikawa chemchemu, naweza ikawa mito, naweza ikawa ziwa, lakini tunashuhudia kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi yalitokea Dar es Salaam, kuona kwamba wanategemea mto ule wa Ruvu ulikauka kabisa na wana Dar es Salaam walikosa maji. Tukasema haya mambo yasijitokeze tena katika taifa letu. Tunasema ni mabadiliko ya tabia nchi, lakini ukweli ni mabadiliko ya tabia za binadamu kwa kuharibu mazingira. Baada ya kupeleka ujumbe ule kwa jamii kupitia Maji Cup, narudia kwa mara nyingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumefanikiwa tunavyoshirikiana na jamii kupitia Maji Cup. Lakini jambo la tatu ni haki ya mwananchi kupata maji, lakini mwananchi naye ana wajibu wa kulipia bili za maji. Ipo dhana ambayo imejengeka ya kwamba mwananchi anatakiwa atumie maji bure kwa sababu maji yameumbwa na Mungu, ila mabomba tu ndio yameletwa na mzungu. Nataka niwaambie ndugu zangu, maji hayana miguu useme yatatoka mtoni ili aje katika eneo la utoaji wa huduma. Tunapozungumza mwananchi alipie maji, maji kwetu sio biashara, maji ni huduma. Tumeweka fedha kidogo ili mwananchi achangie, ili huduma iwe endelevu na huduma iliyokuwa bora, ili wapate huduma ya uhakika kutokana na jitihada za viongozi wetu. Maji oye! Lakini kupitia Maji Cup mwaka huu 2025 tumeamua tuende madhubuti kuangazia jitihada na mafanikio ambayo yamefanywa na viongozi wetu wakuu Zanzibar pamoja na huku bara katika kuhakikisha kuwasapoti na kuwapongeza marais wetu kwa kazi kubwa na nzuri ambazo wamezifanya katika kipindi chote. Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan kwa eneo la huku amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri, ameweza kuibadili Wizara ya Maji kutoka kuwa sekta ya kero na lawama, leo imekuwa sekta tatuzi na mageuzi makubwa ambayo yamefanywa katika kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi mijini na vijijini. Tumpigie makofi mengi sana sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo kwa muda mfupi tunajivunia hali ya upatikanaji wa maji vijijini 83%. Tunajivunia upatikanaji wa maji mjini 91.6% mijini, lakini ipo miradi zaidi ya 1000 ambayo inaendelea. Nini maana yake? Dhamira yake Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha wananchi wote wa mijini na vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama. Kiangalia kwenzetu Zanzibar, kazi ambayo imefanyika na Dr. Mwinyi katika eneo la maji si jambo jepesi. Tumpigie makofi mengi sana sana sana. Tunashuhudia Pemba, tunashuhudia Unguja, Miradi mikubwa, miradi ya kimkakati. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, kuwapata viongozi aina ya Daktari Samia na Dr. Mwinyi ni baraka. Hawapatikani kila mahali, hawapatikani kila wakati. Tumewapata, lazima tuwatumie kwa maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Tuwapigie makofi mengi sana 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 viongozi. Lakini tunatambua tunakwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi ni amani. Tulinde amani ya taifa letu. Ujivuniaji wa maendeleo ya taifa letu ni uwepo wa amani yetu. Viongozi wetu wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri. Tujitokeze, twende tukapige kura, tumpate viongozi ambao wanaweza kulisaidia taifa letu badala kuwapata viongozi wanaweza kugawa taifa letu. Maji oye! Maji safi! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wanasema usione vyaelea ujue vimeundwa. Kwa dhati ya moyo niwapongeze sana sana wenzetu wa ATAWASI. Sisi tulikuwa na malengo lakini wameyasimamia malengo. Tuwapigie makofi mengi sana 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 sana. Mmeweza kufanikisha na nimekuja kushuhudia hii fainali. Nilikuwa nateta na mkuu wa mkoa, hii fainali ni zaidi ya Simba na Yanga. Vijana wana vipaji, vijana wana uwezo, wamejitoa, wameonyesha uwezo wao, hakuna janja janja. Hakika ZURA ni noma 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 sana. Piga makofi mengi sana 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 ndugu zangu wa ZURA. Mimi huwa napenda niwe mkweli sana. Napenda niwe mkweli sana. RUWASA imecheza vizuri sana, lakini ZURA ni noma noma sana. Msema ukweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Asiyekubali kushindwa si mshindani. Mmetushinda kihalali. Manake mpira uliopigwa humu ndani mimi nilitamani uishe mapema. Lakini kwa kweli nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza RUWASA Mwanza, mmeupiga mwingi sana. Hakika mmejitoa sana sana. Mna timu nzuri, msiharibu timu yenu. Nendeni mkaongeze nguvu, naamini kombe lijalo linakwenda Mwanza kwa mziki huu mliouonyesha. Niwapongeze sana viongozi wenu, niwapongeze sana wachezaji wenu. Nilikuwa nawauliza hapa hata mmewapa zawadi gani? Wanasema bwana, tunatoa kombe, hatuwezi kwenda hivi hivi. Nitatoa ZURA milioni 5 na tutawapatia pia Mwanza milioni 3 katika kuhakikisha kwamba na support jitihada zenu. Maji oye! Maji safi! Niwatakie kila laheri. Michezo ni furaha, michezo ni burudani, michezo ni mshikamano. Tuendelee kuleta umoja na mshikamano kupitia michezo yetu. Lakini kwa namna ya kipekee niwapongeze chama cha mpira katika mkoa wetu wa Tanga kwa mara nyingine. Piga makofi mengi sana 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 sana. Tunawashukuru sana viongozi wetu kwa namna mlivyojitoa na ushirikiano ambao mmetupa. Sisi tunaona faraja na tunaamini michezo mingine tena na tena na tena na tena tutaileta katika mkoa wa Tanga. Lakini kwa namna ya kipekee tuwashukuru sana wadhamini wetu Azam Media Group, tuwapigie makofi mengi sana sana. Azam kwa kweli tangu mwanzo mpaka leo tunahitimisha. Nataka niseme hili jambo ambalo mlolifanya pamoja na kusaidia tu kwa jamii, Mungu mna baraka zenu kwa Mungu. Naona mnavyohangaika, naona mnavyojituma, na mimi nikirudi ofisini nitaandika barua ibaki kumbukumbu ya shukurani kwa jitihada ambazo mnazifanya. Na si mara ya kwanza mmetusaidia katika hamasa ya ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji. Leo tena tunaenda katika Maji Cup. Hakika nyinyi ni wadhamini wa kweli na wenye mchango mkubwa katika hili taifa. Kaka yangu Mbwige Mbugike, nakupongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri, umeleta chachu ya hamasa katika michuano hii ya Maji Cup. Tumpigie makofi mengi sana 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 sana. Tuipongeze sana CRDB Foundation katika kuhakikisha support yao ambao wametusapoti. TCB tunawapongeza sana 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 sana. Kings Sport and Supply tunasema asanteni sana. Tanga UWASA tunasema asanteni sana sana.
Mamlaka zote za maji, Wizara ya Maji, waandishi wa habari, viongozi wetu wa mkoa wa Tanga, tunasema asanteni sana. Mungu awabariki sana. Mamlaka zote zilizoshiriki katika michuano hii ya Maji Cup tunasema asanteni sana. Tunakwenda kujipanga namna kuyafanya michuano hii iwe mikubwa tu, isiwe tu Tanzania, ivuke taka mpaka mipaka ya Afrika Mashariki, ili kuhakikisha kwamba tunaongeza umoja wetu na mshikamano wetu. Maji oye! Maji safi! Mkuu wa mkoa hoye! Asanteni sana, Mungu awabariki sana sana sana.
Makofi.